Karibuni, karibuni wapendwa wangu kwenye kipindi chetu cha afya uzazi. Jina langu ni Jenifrida, na kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe. Naomba msubscribe jamani, mshare, mlike na mcomment ili tuweze kushirikiana katika harakati zetu za kupambana na vifo vinavyotokana na uzazi na wakina mama wapate uzazi salama. Ikumbuke kwamba vifo vya wajawazito siku zote huwa havikubaliki kabisa, na hii ni karne ya kutokomeza vifo vinavyotokana na uzazi. Leo ningependa tuongelee kuhusu kuchanika kwa kizazi wakati wa uchungu. Haitokei mara nyingi. Mama anaweza kupata tatizo hili kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa ni kukaa kwenye uchungu mkali kwa muda mrefu. Nilishaongelea katika vipindi vyangu vya nyuma ni aina za uchungu na mama anatakiwa kukaa kwenye uchungu kwa muda gani. Mama anapokaa kwenye uchungu kwa muda mrefu, uchungu mkali, umefika wakati wa kujifungua, lakini mama hajifungui, uchungu ni mkali. Hii inasababishwa na mlalo wa mtoto tumboni unakuwa sio sahihi. Huenda mtoto huyu labda ni mkubwa au ana kichwa kikubwa, anashindwa kutoka au amelala tofauti na kawaida. Tunajua ili mtoto azaliwe kwa njia ya kawaida ni lazima atangulize kichwa. Asipotanguliza kichwa atatanguliza miguu au matako. Lakini kawaida ya kujifungua kwa njia ya kawaida mtoto ni atangulize kichwa. Sasa inapotokea katika kutanguliza kichwa huko, labda ametanguliza uso, ametanguliza kitu chochote, bega, nini, mama inaweza ikampelekea kupata shida ya kumtoa yule mtoto na akakaa kwenye uchungu mkali kwa muda mrefu. Mwisho wa saa kizazi kinachanika. Sababu nyingine inayopelekea mama mjamzito kuchanika kizazi wakati wa uchungu ni dawa za kuanzisha uchungu. Kama mama alianzishiwa uchungu kwa kutumia dawa oxytocin au aliongezewa uchungu, basi dawa hizi zinaweza zikapelekea mama kuwa na uchungu mkali sana na mwisho wa saa mama akachanika kizazi. Kwa hiyo dawa hizi zinatakiwa zitolewe kwa kiasi sahihi, dozi sahihi na kwa uangalizi sahihi. Kitu kingine kinachopelekea mama kuchanika kizazi ni makovu. Mama aliwahi kufanyiwa operation siku za karibuni na akapata ujauzito, basi makovu yale yanaweza yakaanza kuachia akiwa kwenye uchungu. Na kuna madhara ambayo mama anaweza akapata baada ya kuchanika tumbo la kizazi. Kwanza kabisa, mama anapokuwa amechanika tumbo la kizazi, huduma hii inatakiwa, mama huyu anatakiwa ahudumiwe kwa haraka sana na apate huduma iliyo sahihi. Vinginevyo atakayeanza kupoteza maisha ni mtoto, alafu atafata mama. Huduma hii ikichukuliwa sivyo ndivyo, mama anapoteza maisha. Kwa maana hiyo, mama anapokuwa amechanika kizazi, imegundulika mama mjamzito amechanika kizazi, huduma ya haraka inahitajika. Na utajuaje kama mama amechanika kizazi? Kwanza yale maumivu ya uchungu yanayokuja na kuachia yataisha kabisa. Mama atakuwa hasikii tena yale maumivu. Ukimshika tumbo lake, mama atakuwa anasikia maumivu makali sana. Maumivu ya uchungu yataisha, lakini atakuwa na maumivu mengine tofauti na maumivu ya uchungu. Atakuwa ametulia kwa sababu uchungu haupo, lakini ukimshika sehemu za tumbo anakuwa anasikia maumivu makali. Dalili nyingine ya kujua kwamba mama amechanika tumbo la uzazi, mtoto anakuwa nje ya tumbo la kizazi. Ukimshika mama tumbo, unashika viungo, unaweza kushika viungo vya mtoto, utashika kichwa, utashika miguu, kwa sababu mtoto anakuwa nje, yuko anaeleelea kwenye tumbo la mama. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema, Kama mama atakuwa tumbo lake la uzazi halijachanika lote, limeanza kuchanika lakini halijachanika lote, huduma ya haraka ikichukuliwa, mama anaweza akapata mtoto. Lakini kama tumbo la kizazi litakuwa limechanika lote, mtoto anaelea nje, yuko kwenye tumbo la mama la kawaida nje, mtoto huyu atakuwa amekufa, hawezi kupona. Kwa hiyo mama atakwenda kufanyiwa operation, daktari ataangalia kama tumbo lake la kizazi linaweza kurudishwa katika hali yake, kushonwa, kulipea. Kama haiwezekani, basi atatolewa kizazi. Na kuna madhara ambayo yanaweza kujitokeza baada ya kuchanika kizazi. Tatizo la kwanza kabisa ambalo linaweza likajitokeza ni fistula. Kuchanika kizazi kunaweza kukaathiri njia ya mkojo. Na tatizo lingine ni kutogandisha damu, DIC. Na mama aliyepata shida ya kuchanika kizazi anatakiwa, kama nilivyokwisha kusema, anatakiwa apate huduma ya haraka na huduma iliyo sahihi. Sio tu huduma ya haraka, na huduma iliyo sahihi. Anatakiwa aongezewe damu, anatakiwa apewe maji mengi na huduma nyingine. Operation pia ifanyike kwa haraka. Kwa hiyo nitaomba kwa wale wageni ambao hawajawahi kupita kwenye chaneli hii waangalie klipu zangu za nyuma, nimefundisha kuhusu swala zima la uchungu, ni mama anatakiwa akae kwenye uchungu kwa muda gani. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni, karibuni kwenye vipindi vijavyo.